Kama Zabibu amefariki.
Zabibu? Sasa wewe sikiliza. Haiwezekani mtu ameshakufa eti mimi niende nikamdai huko. Haiwezekani. Sasa mimi nakwambia hivi, huko msibani mimi nakuja, siendi shambani leo. Hela yangu lazima ipatikane hata kama amekufa, hata nirudishie hela yangu mimi si...
Wakati ni kama vile mamake brother, sawa? Hamna, sio tumetulia bro.
La haula. Inaweza kuwa kweli huyu mama amefariki. Maajabu.
Kuna mtu. Ni nani? Nipo kwa nyuma huko kwenye hiki kibanda cha zamani.
Maneno ya Mungu yanasema kulu nafsi zalikatul mauti. Na kama matatizo yanatoka katika hii kijiji chetu hapa, ni sababu watu wengi wanapuuzia sala.
Mtu mimi nakuheshimu tena sana tu. Ila kuna vitu vingine ambavyo ukivifanya au ukivisema vinanikera mimi.
Mustafa tulia basi. Tulia Mustafa.
Mamangu huyo unajua.
Mustafa tulia.
Ndio, ni ukweli kiongozi. Ni ukweli kabisa. Kweli mke wangu nampenda sana. Lakini pia naye ni mkorofi. Sio mvumilivu. Sio mvumilivu. Chanzo cha magomvi yetu kakitu kadogo. Ya unakusanya kila kitu. Na mimi wa watu. Sijui kubembeleza.
Hey, hey, mama, ulituchekesha, ulitufunzaga,
Bro.
Oi.
Oh baba.
Vipi?
Ndugu yangu.
Hapa nini?
Wewe fanya kwanza hivi. Sasa ndugu yangu vipi?
Hiyo poa ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, kwa hiyo unaenda shambani saa hizi?
Mimi naenda shambani ndugu yangu. Eh? Na hivi wewe kwanza tumekutana tu hapa. Ghafla bin ghafla. Unachukua kwanza tunda langu la mimi niko nalo unaanza kutafuna. Ndio vitu gani sasa hivi?
Wewe naona kwa maneno mengi.
Chukua. Sasa baba, mimi kwa kweli naenda shambani.
Sasa Ina maana ndugu yangu, ujue kinachoendelea kweli?
Kitu gani kinaendelea?
Afu ndugu yangu wewe. Ina maana ujue kama leo tuna msiba?
Msiba? Msiba wa nani tena?
Ndugu yangu, acha uchimvi bana.
Mimi nakwambia ukweli, msiba wa nani mimi sijui ndugu yangu.
Ina maana ujue kama Zabibu amefariki?
Zabibu? Zabibu mama yake Idrisa?
Ndio.
Mama yake Idrisa?
Ina maana umeanza kulia eh?
Baba mimi silii. Mimi nahuzunika.
Afu wewe.
Afu sikiza nikwambie kitu. Mama yake Idrisa mimi ana miela yangu. Ndio bosi yangu mule.
Ndugu yangu una roho mbaya sana. Yaani una roho mbaya. Sasa sikia nikwambie. Hivi mimi ndugu yangu. Naenda kumpatia mjomba taarifa.
Sasa sikiliza. Wewe si mwanafamilia?
Haka nani? Mimi?
Sasa sikiliza nikwambie. Huyu mama yake Idrisa huyu, mimi kazi zangu hapa kijijini kulima. Sawa? Mimi nimelima shamba zake nyingi tu afu hajanipa miela. Kivipi sasa akufe?
Sasa wewe nenda kamwambia huyo Zabibu huko kama kaburini sijui. Mimi naelekea kumtafuta mjomba.
Sasa wewe sikiliza. Haiwezekani mtu ameshakufa eti mimi niende nikamdai huko. Haiwezekani. Sasa mimi nakwambia hivi, huko msibani mimi nakuja, siendi shambani leo. Hela yangu lazima ipatikane hata kama amekufa, hata nirudishie hela yangu mimi sikubali.
Afu na maneno mengi wewe. Nenda huko bana. Oya baadaye baba.
Hakuna tena mwanga na machozi yanadondoka, mioyo inalia.
Sasa wewe Zabibu, sikiliza nikwambie, hela yangu lazima utatoa.
Wewe umejifanya mjanja unakuwa nakufa na hujanilipa hela yangu. Mjinga mkubwa. Sasa niende msibani au niende shambani? Hapa kwa ajili ya miela naenda msibani.
Mama, ulituchekesha, ulitufunzaga, ulitujaza moyo bila mizozo, ulituchea, oh mama we, hey, mama yetu umetoweka, tulikupenda sana, oh highway na dunia yote
La haula. Inaweza kuwa kweli huyu mama amefariki.
hakuna tena
Maajabu. Lakini pesa yangu itapatikana.
na machozi yanadondoka, mioyo inalia. Beranko, you are beranko, beranko, you are beranko,
Sasa kuna nini hapa? Mbona mnalialia?
beranko, you are beranko, beranko, you are beranko.
Aka. Yeah. Kumbe ni kweli.
Sauti yako
Amekufa kweli ama amekufa kweli?
bado ipo, ila kwa nini hukusema kama kuko beranko ule
Yuko wapi? Sina waulizeni yuko wapi?
ila kijijini unatamba skendo, jomba na kamango wanaficha siri, oh, utajutiaga kwa mabaya yote, chanzo ni wewe. Beranko, you are beranko, beranko, you are beranko, beranko, you are beranko, beranko, you are beranko.
Hapa hivi niliamua nipapande mimea yote hayo unayoyaona hapa.
Kwa kweli una mali kweli mjomba.
Ilikuwa sehemu kubwa, ilikuwa kubwa, ilikuwa ikitoka kuanzia kule chini hadi hapa. Sasa ule mzee Kabatula ule ana tamaa, mjomba mu, nipe kipande, nikaamua kutoa. Kwa hiyo nimebaki na aka na ile sehemu ya pale vile. Unaona pale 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 pale.
Na napaona.
Mtu mimi ni mjomba mu, hapa ni sehemu ya mimea tu na bado makuku ndaweka pale. Si unaona pale? Anaelewa?
Kateba. Kwa kweli kile na bekolo kabisa. Bungwa. Kateba. Kwa kweli kile na bekolo kabisa. Uko mona? Zino zinsi. Ekile na bekolo.
Anafurahi? Anafurahi Kateba.
Ah.
Anaelewa lugha. Ah, ulimwambia. Sasa kuna kitu kimoja nafikiria. Alafu kuna kitu kimoja.
Kitu gani tena hicho?
Hivi kweli kazi niliyokupa umeifanya?
Ndio bwana mkubwa. Bwana.
Hey, mama yetu umetoweka, tulikupenda sana, oh highway na dunia yote imezimika, hakuna tena mwanga na machozi yanadondoka, mioyo
Uko wapi?
Sawa. Wakati ni kama vile mama yake plaza, sawa? Hamna, sio tukutulia bro. Cha sisi tunasha jamii tunachukuliaje? Jamii wanatuchukuliaje? Tulia. Tumeshatumana
Ila kijiji
Shem, kumbuka mama yetu. Anko anabaki kama vile si mama yetu wakati mama amemlea anko hadi muda huu. Mimi nimemwambia fukuza mke wake. Hivi watoto wanatutazama sisi. Mwili wa mama huziki kabla anko hajafika inakuwaje?
Wa mabaya yote chanzo ni wewe.
Mustafa!
Hey, Benko, Benko, utajutiaga siri itafichuliwa na lubanga banga ni nani? Benko. Mama, ulituchekesha, ulitufunzaga, ulitujaza moyo bila mizozo, ulituchea, oh mama we.
Mjomba Mu!
Nasikia kuna mtu ananiita.
Mjomba Mu!
Ona zile ngoko za kumana.
Oh, nani? Nipo kwa nyuma huko kwenye hiki kibanda cha zamani. Ni nani?
Kuna nini?
Kijana, ni nini?
Kwanza shikamoo mjomba.
Kuna nini? Mbona unakimbia? Umeiba?
Hapana.
Hujaiba? Mbona unapumua?
Nimeshakutafuta sana.
Kuna nini?
Nimekutafuta sana mjomba.
Ongea sasa nakusikia. Unataka kulima?
Tunakusubiri msibani. Tunakusubiri msibani.
Unasema?
Ndio mjomba.
Msiba? Wa nani?
Dada yako Zabibu amefariki jana usiku.
Kateba. Kile bintu bya kwa gagano muntu akuwa.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zabibu
Ndio mjomba.
dada yangu
Amefariki jana usiku. Na msiba uko kwake.
nabaki mwenyewe sasa. Tayari nampoteza dada yangu. Tujiandae twende.
Kateba. Yakusolela kukile muntu akwa gagano. Genda kwa mkikolo wane ungwa. Genda ugwe. Genda nikase zozo shapo zane Kateba. Genda ugwe mushenzi.
Twende.
You are better uncle, better uncle. You are better uncle.
Kulia. Mimi nalia sababu namkumbuka marehemu mamangu.
ila kijijini unatamba skendo, jomba na kamanda
Mama anafariki. Alikuwa msaada mkubwa kwangu. Alikuwa mtu wa muhimu.
wanaficha siri, utajutia kwa mabaya yote, chanzo ni wewe. Beranko, you are beranko, beranko, you are beranko, beranko, you are beranko, beranko, you are beranko. Hey, beranko, beranko, utajutiaga, siri itafichuliwa na lubanga banga ni nani? Beranko.
Asalamu alaikum. Baba yuko wapi? Asalamu alaikum. Kwani baba yuko wapi? Mtumana niletea majani kwa ajili ya ng'ombe za kwao akina Idrisa. Kwani ziko wapi? Ndio unalia kama msibani wa kwako.
You are beranko, beranko, you are beranko, beranko, you are beranko, beranko, you are beranko. Sauti yako bado ipo, ila kwa nini hukusema kama kuko
Nyamaza. Nyamaza, mamangu atarudi.
beranko ule beranko, ila kijijini unatamba skendo, jomba na kamanda
Yaani sasa hizo unakuta
wanaficha siri, utajutiaga kwa mabaya yote.
Ndio nashukuru sana kijana.
No shida mjomba.
Usingekuja sijui ingekuwaje. Sijui ningechukuliwaje na kila mtu. Ndio nilikuwa naanza elekea shambani. Kumbe dadangu uko tayari, nafsi imesha.
Siri itafichuliwa na lubanga banga ni nani?
Naam. Kwa majina naitwa MP Slim Mustafa. Mimi ni director wa GSF Flex 5. Director wa movie natoka kuiona hapa Bad Uncle. Niseme shukrani kwanza, ni washukuru wote ambao wadau ambao mnatufuatilia na kutusupport kazi zetu za hapa Afrika, Burundi. Kiukweli ni kuwa tuna changamoto nyingi ambazo tunazipitia, ila tunazidi kumshukuru Mungu. Acha nipate fursa kumshukuru meneja wangu ambaye ni Rodi Lubangabanga from USA. Niseme asante sana meneja, nashukuru sana ndugu yangu. Bila wewe sidhani kama ningefika hapa hivi. Bad Uncle ni story fupi ambayo ni season inazungumzia uhalisia wa maisha ya binadamu tunavyoishi, mafamilia zetu, Na changamoto ambazo tunazopitia kwenye familia. Bad Uncle usichoke kuifuatilia, maana ni season ambayo itakufunza mazuri na mabaya ambayo tunayapitia. Ila nitaomba ufuate mazuri ambayo tunayapitia, usifuate mabaya tunayopitia. Kifupi ni kuwa ni ajabu sana upate msiba ama usikie msiba wa ndugu yako wa muhimu, dada yako wa muhimu ama kaka yako wa muhimu, alafu waiye kuwaza tu faida yako iko wapi? Je, alivyoacha viko wapi? Unajua familia nyingi ziko hivyo. Mtu anafariki kuliko kuangalia mazishi tapitaje, watoto waliobaki wataishi aje, nini, yanazidi kuwahi. Je, ameacha TV ndani? Je, ameacha godoro la namna gani? Je, ile parcele vipi, ile nyumba je vipi? Kwa hiyo ndio hivyo, ndio halisia wa maisha ambayo tulicheza. Niseme niambie wazazi, mimi kivyangu nachoona kwa muda huu ni kuzidi kutufuatilia. Tuzidi kufuatilia season yetu ambayo inaitwa Bad. Tuangalie mwisho wake ni wapi. Tuangalie hatima ya nani itakuwa iko wapi. Tuangalie movie yetu inaelekea inalenga kitu gani. Movie yetu inapatikana kwenye channel ya YouTube. Utakuta unaandika GSF Flex 5. Usikose ku subscribe, kutia link yako, kushare, comment ili tusapotiane. Itakuwa ni msaada mkubwa sana. Na imani kuwa wewe ni familia yetu. Je, wewe